Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ni ndugu yetu Ahmad Abrar, Ahmad Muhammad Abrar, ambaye ningejua atakuja kunizungumza mimi singemruhusu aje kuzungumza, lakini nilijua kwamba mimi najua kawaida yeye ni mzungumzaji mzuri haswa, mashallah. Yeye ameniambia mimi sijui Kiswahili, nikamwambia walioko hapa lakini wajua Kizungu, manake huyu atoka Manchester na ana harakati nyingi kule Manchester, mashallah, za dawa. Mwenyezi Mungu ambarikie. Yeye hujificha yeye, utakuwadhihirisha wengine, lakini wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa ahadi akatuambia, waqul i'malu fasayarallahu wa rasuluhu wal mu'minuna. Muumini lazima aone amali ya muumini. Ukiona wewe huoni kazi ya muumini, tatizo haliko kwake yeye kwamba hafanyi, pengine wewe huwezi. Ni kama yule mtu ambaye kwamba kwambia bwana, mimi channel hiyo kwangu hakuna, umwambie decoder yako ni ipi? Ambia mimi yangu ni ya Zuku, kwambia hii ya Azam basi. Sasa tatizo si kwa ile channel hakuna, tatizo ni decoder yako ulionayo haionyeshi ile channel. Lakini Mungu ametupa ahadi, ukifanya wewe kwa ajili yake yeye, yeye huiona, huna haja kuonesha wala huna haja kumwambia Mungu umefanya. Ameshakwambia wewe makinika, wewe muhimu jua wewe wafanya kwa ajili yangu mimi, khalas, mimi naiona na mtume aiona na muumini wataiona. Hata usirushe live, Mungu atawarushia live. Unajua sisi tumezoea live ya Facebook tu, lakini mwenye ikhlasi kuna live ina nguvu kushinda hii, na network yake haikati, hufikishwa na Mungu. Bora uwe nayo tu nini ile, uwe na kodi yake tu ya kuweza kuunga nayo ile uweze kupata ile chip yake. Chip yake ni ikhlas. Ukishakupata chip yake hiyo, khalas, wewe tandika ulale. Lakini hizi ni wasaili, wengi hujulikana, wengi hufuatwa, lakini hakuna kitu kama yule anayefanya kwa ajili ya Allah jalla jalalu, khalas, huyo mashallah hufika kwa haraka sana. Mwenyezi Mungu atambarikia yeye. Darasa letu sisi tulikuwa tumeingia katika kuelezea Ibadur Rahman, waja ambao kwamba ni Ibadur Rahman. Tulisema jana, tuligusia kwa nini wahusishwe kama Ibadur Rahmani, wasitajwe kwa sifa nyingine yoyote ambazo ni katika majina Mwenyezi Mungu na yana sifa katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanavyuoni watuambia katika sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aipenda sana ni sifa ya rahma, ni sifa ya rahma. Na ndio hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika baadhi ya ghazawati ilipokuwa kuna mtoto yuwalia, sahaba amemshika amemtoa nje, liman hadhihi sabia, oh, kijana cha kike manani? Watu wote wakatoka, akasema mamake huyu hana imani huyu, mwacha mtoto mdogo akalia namna hii, ni mtoto yualia kweli kweli. Na kumbe mamake sikuwa hana imani, lakini siwajua sisi tena kuna watu tabia yao maji lazima akateke mwanamke, kuni lazima akakate mwanamke, yaani zile kazi za dharubu lazima azifanye mwanamke. Hii mila yatakayopigwa vita sana. Hii ni mila mbaya sana, mila ya kuwa wanawake ndio wenye kazi ya hata moto pia paka washe yeye, kama wanawake ndio watu wa motoni. Haitakiwi bwana, washa we moto kisha mwate yeye apike. Unaziona network za mwanadamu mara zimekata, lakini network ya Mungu haijui kukata. Yatakiwa baadhi ya mila na dasturi zipigwe vita kwa namna itakavyokuwezekana. Sasa huyu mwanamke maskini alikuwa anakwenda kutafuta maji au kwenda kujisaidia, na alikuwa hana mtoto wa kumwatia, yani ameenda kwa jambo la dharura. Manake leo watu huwata watoto kwa jambo ambalo kwamba si la dharura. Na mimi siku zote huwa nina nembo moja naizungumza, tafadhalini, Mtu kabla hajafikiria masala mtoto atasoma shule gani, mtoto atakuwa madrasa, manake hakuna fikiria atasoma madrasa gani, ili liweke kando. Hakuna kwa sasa, ulimwengu wa sasa, ati mimi mtoto wangu aketi na wife wake, wife, yani hakuna mwita mke wake tena wife, baby, mtoto wetu atasoma madrasa gani? Suliga. Lakini kabla ya yote, mke wangu atakatuzae, uko tayari kulea mtoto? Manake kulea mimba jamani ni kazi rahisi, maneno ni kulea mtoto. Leo watoto wengi hatuwalei sisi wenyewe, hulelele. Yani siku hizi sisi hufuga vijana. Kufuga vijana ni vipi? Yani kama mfugaji hayawani anavyofuga. Yani kweli wewe kama una ng'ombe mathalan, wewe tajiri una ng'ombe, wale ng'ombe wako utawasimamia kwa jambo gani? Utampa ule mfugaji chakula, au sio? Awalishe. Lakini kweli utasema hawa ng'ombe wangu ni keti nao siku hiyo, nipige picha nao, nizungumze nao? Mi muhimu nikisha kujua wala, nikisha kujua walala, wako safe, basi. Ndo sisi na watoto wetu. Maadamu tumeweka mfanyikazi, wewe wajua kwamba maadamu mfanyikazi awalisha, maadamu mfanyikazi awalalisha, tumekuwa hatuna tofauti na wale wanaomiliki ng'ombe na wamiliki mbuzi na wamiliki farasi. Mwenye kuwasimamia vingine, wewe mali tu ni ya nani? Yako. Lakini wewe mwenyewe huna nafasi ya ule mtoto wako. Wewe mwenyewe huna nafasi ya kuzungumza naye, huna nafasi ya kukaa naye, umekuwa kama mfugaji. Nafikiri hapa mmenifahamu sasa huu mfano. Wengine huwatilia wawili tena, ati mmoja kazi yake ni kusimamia upande wa nguo, mmoja kazi yake ni upande, bado kali mfugaji wewe. Sasa kulea mimba ni kazi rahisi sana, lakini kulea mtoto sasa, wangapi wacha watoto kwa ajili ya harusi? Wallahi mimi unena mama hasidi huyo, hata mtoto kwa ajili ya kwenda harusini, licha harusi ya rafiki yake, hata kama ya mamake uolewa, sitoke. Yaani uniatie mtoto wangu ende harusini kwa dharura gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliswalisha, akafanya swala fupi kwa kawaida ambayo haikuzoeleka. Maswahaba wakamuuliza, Rasulullah, leo tumekuona umeswali kwa namna ambayo kwamba si ya kawaida, kawaida yako swala hii haiwi fupi. Akamwambia, naam, nilisikia kilio cha mtoto mdogo nikamfanya nini? Nikamsikitikia mamake, ndo nikaipunguza hii swala kwa ajili ya mama. Najua ndani ya swala itakuwa hana khushui tena kwa kumfikiria mtoto yuwafanya nini, yualia. Angalia namna gani Mtume aipunguza limiti ya swala aloizoea kwa ajili ya mzazi. Amemjua mzazi mwenyewe amekuja kwenye nini swala, isiwe swala ndio sababu ya mtoto kunyanyasika aliye kwa ajili mamake uko ndani ya swala. Leo aweza akapiga simu pengine kwenye harusini, ambiwa vipi mtoto huko? Ah, leo sijua na nini yualia, teza teza naye. Hii ndio tulio, lakini mimi si walaumu wanawake na walaumu sisi tulowaoa wale wanawake. Lao tungekuwa strictly, anayezaa miaka 2 hakuna ruhusa kwenda harusini, mawili, wazae au wasizae. Lakini ukiamua kunizalia, amua walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini dhalika liman arada an yutimma radhaa. Mimi nataka ukinilizalia unilelee mtoto wangu. Sasa yule mama akatokea, kutokea akaona yule mtoto namna anavolia, akaja mbio. Watu wote waangalia ile picha kwamba mtoto wa nani, mtoto wa nani, mtoto wa nani, siwajua tena watu. Kukitokea tukio kila mmoja ataka kujua kuna nini, kuna nini, kusangine usenda kuna nini, kuna nini. Haswa siku hizi waweza kusikia kitupa kimefanya kupasuka pap, mmeujiza, kumbe kuna mshindo yao. Sasa ukishtuka kwa akhira, si kila jambo nataka kwenda kutungiwa. Haswa siku hizi usijipeleke peleke baba. Ukishtuka nafika vipi huko, kupenda kwako kujua jua mambo basi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ametoka kwenye khema lake yuangalia hiyo kadhia. Yule mama alipokuja akamrukia yule mtoto, Akamkumbatia akalia sana. Masahaba wote watazama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hii nafasi, kuna ujumbe muhimu nitaka ni utume. Akawauliza masahaba, araaitum annaha tarihatun waladaha fi nar, nyinyi mwaona kwamba huyu kweli aweza kumtia mtoto wake motoni? Hebu mama alomshika mtoto wake akamkumbatia namna hiyo, kwa lugha sasa akamuhagi sawa sawa, kweli yaingilika akilini kwamba yule mama aweza kwenda na ule mtoto wake moto bu akambwaga ndani ya moto? Ya Rasulullah, innaha rahima biha hananan alaiha shafiqan alaiha, huyu ana kite, huyu ana sikitiko, huyu ana mapenzi. Yani kila aina ya utakalo kuyasema mambo mazuri ya mzazi juu ya mtoto wake, huyu mama anayo. Vipi ataweza mama kama huyu kwenda kumtia mtoto wake motoni? Haiwezekani. Oh. Kwa hiyo huyu ampenda sana mtoto wake sana. Kwa hiyo ampendaye hamtii motoni mtoto wake. Sikiliza basi, sikilizeni kwa makini. Mtume waambia, fallahu, Mwenyezi Mungu, mwamjua huyo Allah, arhamu biabdihi, Mungu anasikitiko zaidi kumsikitikia mja wake, bihadhihi min waladiha, kuliko huyu mama namna anavyomsikitikia mtoto. Lakini sasa ni sisi wenyewe twajipeleka motoni, lakini Mungu atusikitikia sana. Na wewe angalia njia za kwenda peponi tele, kusudi nini? Ataka atusikitikia sisi. Sasa Mwenyezi Mungu ana rahma kubwa ambayo kwamba hakuna mfano wa rahma zaidi yake. Alipokuwa yeye ana rahma kubwa, akataka na waja wake waitwe waja wa rahma, kwa sababu wewe unapokuwa ukiambiwa ni mja mathalan, kawaida naposema huyu nani? Huyu mjui? Huyu babake ni yule jambazi, na yake wa jambazi. Kuna ajabu? Kuna ajabu? Au wewe ukae uwaeleze watoto wako, waambie sikiliza watoto wangu, mimi nilikuwa jambazi kubwa hapa, hakuna mchezo hapa. Mimi nikipita mahala kila mmoja mwenye simu itia mfukoni. Sasa hebu maelezo ya leo wewe ataka kuwaeleza watoto wako wafahamu kitu gani muhimu kwako wewe, kwamba na nyinyi mtaka muniigize mimi katika hii kazi yangu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhutubu sisi kutuambia nyinyi ni waja wangu mimi, kwa upande mmewachagua kwamba mimi ni rahim, nina rahma, na nyinyi nikawaita ni waja wenye rahma. Maana yake mimi nawasikitikia na nyinyi sikitikia nani? Tuko? Maana yake kama Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi, kama alituambia wa ibadul jabbar, maana yake na nyinyi kila mmoja awe nani? Jabbar. Lakini wa ibadur rahman, mimi ni Rahman, tena mimi ni Rahmanu dunya wal akhirah. Angalia Mwenyezi Mungu si rahimu dunya, rahimul akhirah. Ama fi dunya rahmanu dunya wal akhirah, kwamba humrahamu mwema hapa duniani na asokuwa mwema pia akamrahamu, kuweza kumsahilishia akitaka kusilimu, akitaka kutaka msamaha, uko tayari. Lakini akhira hakuna tena nafasi hiyo, ni rahim peke yake. Alofanya mema atapata rahma, asofanya hakuna nafasi. Lakini hapo umefanya makosa kisha ukarudi, Mwenyezi Mungu akwambia mimi nina rahma, rudi tu, mimi nitakukubali. Tena angalia kinyume cha Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ni kinyume na mja. Wewe mkosee mja yoyote kwa kosa lolote, ukirudi ukamwambia bwana, samahani, mimi nilikukosea bwana, samahani, siku ile si umesikia kwamba kwenye mitandao watu wakikutukana sababu ilikuwa mimi. Je, ule mtu utampenda au waweza kumsamehe tu? Lao wamekuja watu wawili kwako wewe, mmoja akakwambia bwana, mimi ndiye ule ninayekutangazia na ukusifu, ninayekusifu sana kwenye mitandao, ninaosambaza klipu zako, ninaofanya hili na hili na hili. Mwingine akaja, mi bwana ni ule ninayekutukana tukana, lakini bwana kuanzia sasa na mimi naachana nayo haya. We katika wawili utampenda upi? Kuwa mkweli, anayekusifu. Mungu ni kinyume. Ule anayerudi nyuma, lallahu afrahu, Mungu hufurahi zaidi.
Mungu mtu akimtaka msamaha humfurahia. Wewe mtu akikutaka msamaha utafurahi? Utamfurahi, yani kumfurahia ule. Kumfurahia maana yake nini? Sio kujigamba, umeona amekuja kuomba msamaha, mulikiona mimi na makosa, umeona makosa. Ukaona huyu sasa ndiye mimi awe rafiki yangu kidhati, huyu ndiye nimpe kipawa mbele, huyu ndiye nimfanyie, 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 nimfanyie. Mwanadamu hana hilo. Mwanadamu kubwa atakwambia sawa boss, lakini bwana okay, umeniumiza sana moyo wangu. Wallahi kila nikikumbuka. Khalas. Khalas. Tena angalia tena, twendeni tena kwenye hii tutakuja hapa tuoneshe Mwenyezi Mungu anena waman taba wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihi illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu. Yani wewe ulikuwa umemkosea mtu, akwambia kwa vile umeniomba msamaha, mimi nahesabu kama kila ile posti ya kunitukana mimi ni kunisifu. Atakwambia namna hiyo? Atakwambia sawa, yalokwisha amekwisha. Alokuwa hayambo atakwambia yalopita si ndio ile, tugange yajayo. Mwenyezi Mungu si hayo. Mwenyezi Mungu umemkosea, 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 ukamuomba msamaha kisawa sawa na ukarudi kwenye njia sawa sawa, yale makosa huwa converted yakawa ni mema. Zile zinaa ulozini ikawa kama swala uloswali, ile riba ulofanya ikawa kama hija ulokwenda. Subhanallah, subhanallah, angalia ajabu, ukweli tu yatakiwa. Sasa hizi zote hizi msingi wake ni nini? Kwamba yeye ni Rahman. Hakuna weza kufanya namna hii kama hana sikitiko. Yaani mtu amekuja mbele yako, bwana, mimi nimekuja nataka kuomba msamaha, mara pa ameanguka. Utasema jamani, hebu muangalia na nini? Au utamtukua umpeleke hospitali? Yeye ndo aanza kukuomba msamaha na alikuwa amekukoma hapa. Amekukoma hapa, yuanza kukuomba msamaha, pa ameanguka. Ei, tumbo, ei, ei. Wewe kweli utamtukua wewe? Nana nikipeleka hospitali kuna na senti zitanitoka bwana. Huyu siku zote ndo alikuwa akinilani mimi siku zote. Madamu amekuomba msamaha, yale makosa ilikuwa yatakayoyafanya nini? Uyabadilishe kama aliokuwa akikufanyia mazuri, ndo mtukue sasa umpeleke hospitali. Hakuna kwa mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu atutaka namna hiyo alipotuita sisi kwamba ni ibadur rahmani, kwamba mimi kuna sifa nataka niwaambie, sifa hizo mimi kwangu ziko, na nyinyi maadamu ni waja wangu jipambeni kwa sifa kama hizo. Wewe pale unaposimama ukataja babangu mashallah alikuwa apenda kusaidia, babangu alikuwa akipenda kukaa na watu wema, babangu alikuwa akipenda kadhaa kadhaa kadhaa, yamaanisha twataka wewe tukuone yale uyazungumzao kuhusu babako yapo, ndo tukwambie kweli wewe wastahiki kusema wewe ni mtoto wa fulani. Sasa wewe kama ni ibadur rahman, huyo arrahman sifa zake ni hizi. Kwa hiyo watakiwa na wewe ujipambe. Unajua kuna sifa Mwenyezi Mungu ameturuhusu na sisi tuwe nazo. Mwenyezi Mungu ni Karim, ataka sisi tuwe Karim. Mwenyezi Mungu ni Rahim, ataka sisi tuwe Rahim. Mwenyezi Mungu ni Jawad. Jawadi ni yule anayetoa bila kuombwa. Ila sifa hii ni tabu na kuipata. Wewe ukimuomba mambo kazi. Umefahamu ha? Na kuna sifa Mwenyezi Mungu amekataza, hataki hata usizikurubie. Hataki uwe na kibri, hataki uwe na ujigambe, al-azama, al-kibriya, at-tajabburu. Hizi ni sifa Mwenyezi Mungu hazitaki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii aya mwanzo ameanza akatuambia wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Jana tulikielezea maana yamshuna, tukasema yamshuna ina maana nyingi: kutembea kwa mwendo wa kawaida, kuishi katika ardhi kwa upole, kuwa na malengo maalumu ndani ya ardhi. Yamshuna ala al-ardhi hauna mutabassiruna mutaamiluna, yani wao waangalia lipi lenye kufaa, lipi lenye faida.
Manake mwanadamu mwenye akili siku zote akikiona kitu chochote mwanzo yuwakiangalia kwa undani. Sio umeona kitu cha ng'ara sema dhahabu ile. Kwa makini mwanzo, hebu angalia uzuri kabla hujahihukumu. Weza kitu haking'ari, kumbe kimefinikika na uchafu, lakini ndo dhahabu. Wewe ukata kile ambacho kwamba ni dhahabu kwa haraka yako ukakimbilia ambacho si dhahabu, kumbe ni mng'aro tu ule wa kung'aria. Kwa hiyo mwenye akili ni ule ambaye kwamba kila jambo lake yualiangalia kwa makini, aangalia bitaamuli, kwa kutamali, hichi ni kitu gani, kina faida gani, kina natija gani? Mimi nataka kuweka biashara, biashara hii itaniletea manufaa gani, itaniletea hasara gani? Ingawa hili sisi hatufeli. Sisi hatufeli katika upande wa faida na hasara. Sisi twafeli katika upande wa faida kwa Mwenyezi Mungu na hasara kwa Mwenyezi Mungu. Faida ya kidunia hakuna anayefeli. Kabla hujafungua duka utaangalia mtaa hunu biashara gani yenda sana. Mara nyingi Waislamu tunao hili, na sio kwa Waislamu, kwa sababu ndipo tusomeshwavo katika, ukienda kusomea biashara utasomeshwa namna hiyo. Lazima uiangalie ile biashara wewe utaifanya kwa ndia gani, ndia gani ndio itaweza kuletea faida, ndia hii haikukuletea faida, uje kwenye njia gani? Wao watakufundisha hapo tu, lakini hawawezi kukuelezea biashara ile kabla hujafanya na mwenzako. Hakikisha mwanzo wewe umefanya biashara na nani? Na Mola wako. Kivipi? Kwamba je, Mola wako kwa mpangilio uliopangilia katika kuifanyia biashara ile aridhia? Sisi hapa hatuiangalii. Hakuna tu anayeogopa hasara ya akhira. Watu huogopa hasara ya duniani. Ndipo pale kwenye khutba nikaelezea, kabla ile kazi wewe huja apply, angalia ile kazi isikuzulie kazi kiyama. Wengi leo kazi walonazo zitawazulia kazi kesho siku ya kiyama. Nasallallahu salama wa afya. Atakuja juta, kwa nini mimi nilikuwa nafanya kazi ile? Kabla ya kuwa yeye atakuja furahia, alhamdulillah, mimi kwa kazi yangu ilikuwa ni kazi ile. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ibadur rahmani yamshuna ala al-ardhi hauna, yani katika matukio yao wawana makini, wawana utulivu. Si kila kumetoka nini mnahitaje, kumetoka visa, kumetoka scholarship, kumetoka job, nafasi za kazi mwahitaje? Ndio nafasi za kazi ha? Kumetoka nafasi tenda, ndio nkula tenda nkula ye ha? Vacance. Mzungu mwingine amenena vacance. Kumetoka vacance. Haya, we kila litokalo wewe mwenyewe unaona ni nafasi, lakini angalia ile nafasi kabla wajiwekea nafasi gani. Kila nafasi na nafasi, ima ina nafasi peponi, ima na nafasi. Haiwezekani ile nafasi ikawa ni nafasi ya hapa tu. Nafasi yoyote ya hapa ni nafasi ya hoko. Hoko kuna huku, kuna ashabul yamini ma ashabul yamini, kuna wa ashabu shimali. Bas lazima jamani, ni kazi, ni nafasi, ni nafasi. Kwa hiyo mwenye akili ni yule ambaye kwamba yamshuna ala al-ardhi hauna, kwa kutamali, kwa utulivu, havi na papara, yeye ataka tu kazi muhimu, kazi tu kazi si kuzulia kazi. Kisha kila kitu ataka kukijua hakika yake. Leo utasikia mara nyingi mwisho wa kwisha, sisi huja tukalalamika tukasema wametuteka akili. Kwa nini utekwe akili? Kwani wewe hukuambiwa uwe na makini? Tuliambiwa siku zote, hata hadithi ndogo sisi huisoma, hakuna hadithi ndogo, lakini sunana hadithi ya faslu awal, ataani min Allah wal ajalatu. Sio hii hadithi isoma tukiwa zita hadithi za kitabu gani kile? Kuna kile kitabu sio 40 Nawawi, kabla 40 Nawawi kuna kitabu kile hadithi Mukhtar Ataanni min Allah wala ajalatu, upole ni kwa Mwenyezi Mungu. Yani kwa nini upole kwa Mwenyezi Mungu? Yani upole wewe si upole wako ukitembea pole. Waweza kuwa wewe watembea haraka, lakini ushajua mimi maana kutembea hivi nenda kwa lengo gani na natoka kwa lengo gani na lengo hili litanifikisha wapi. Ndio ataanni min Allah. Kabla hujalifanya lile jambo, waliangalia nafasi yako kwa Mwenyezi Mungu, nafasi yake lile jambo kwa Mwenyezi Mungu. Leo kuna mambo mengi tumechunguza, tulijiingiza, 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 kisha wametufinika mato. Angalia sasa tunavyokula hasara. Niwape mfano uliokuwa hai, atakaye kukubali ni sawa, usipokubali si sawa. Leo twalalamika kwamba nafasi kubwa tulioikosa katika dini yetu, kizingiti kikubwa ni maskuli. Kweli urongo? Kweli urongo? Yaani nafasi kubwa sisi Waislamu kwamba haswa sisi huku makwetu vijana wa Kosti kwamba tuko nyuma katika dini ya Kiislamu, ilotusababisha sababu kubwa ni maskuli, na maskuli hatukufika pale tupatakapo. Tulikuja tukashughulishwa tusiwe na performance nzuri katika dini. Wewe pata mfano, pata alosoma lawyer hakusoma direct kwamba alikuwa amestahiki kwa kufaulu skuli akasoma lawyer. Alosomea udaktari si kwa kuwa alifaulu uzuri, utaona baadaye ya mwanzo alikwenda college, manake ile college ni kusitiri sitiri kile kisopatikana kule skuli. Kwa nini wewe skuli imewekwa kwenda moja kwa moja usende moja kwa moja? Kwa nini vijana zetu wasende? Leo pesa tunazotumia watoto wa Coast kwa kulipia vijana zetu kusoma maskuli, ndiyo natija tunazozipata watoto wa Coast katika maskuli yetu. Hebu na kuketiwe kufanywe mkutano skuli zote zilioko Mombasa tu, kwa mwaka wazazi walipa pesa ngapi kuilipa skuli, na mwaka maskuli huwalipa wazazi wangapi watoto wao katika kupata E? Manake siku hizi niyo E, yani E. Watoto wangapi Mombasa wapata A? Sio sisi hulipa senti zetu wapate A au wapate E? Mbona hatupatiwi hiyo A? Mombasa kuna watoto 100 upata A kwa mwaka? Ha? Imeshawahi kutokea Mombasa watu wapate A 100 vijana ki Mombasa? Kwa nini senti zetu hazifai A? Au twalipa senti za E? Sasa baadaye mtu huja akagundua, nimepoteza senti, kijana amenipotezea wakati. Yote nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema ibadur rahmani ni wale yamshuna ala al-ardhi hauna. Kabla hawana haraka ya kufanya jambo, mwanzo uliangalia lile jambo kwa undani. Leo wewe ukitaka, ukiwa waumwa, ukaenda hospitali, daktari akwambia bwana, hii haina no way, lazima upigwe kijembe, figo imekwisha hii. Kweli wewe utamwambia daktari sasa hivi tena mimi nina kisu haswa hapa tukua kijembe, utachelewa, pasua. Utataka kujua ule daktari uhodari wake, au sio? Uende kwa daktari mwingine, pengine mwingine akwambie bwana, mimi naona afadhali uende wapi? Uende wapi? India. Kwa nini nende India? Madaktari wa India mashallah, mashallah. Umeona watu kuwa hatua baada ya hatua ni nini? Masala yafungamana na maisha yako kuondoka au kubakia. Lakini kwa kuwa bado sisi hatujakuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu sawasawa kujua kwamba haya siyo maisha ya kuondoka wala kubakia, haya maisha lazima utaondoka, kuna maisha ya kubakia. Nimeyapangia vipi maisha kama hayo? Haya si maisha ya kubakia na kutobakia, haya ni maisha ya kutobakia, utake usitake. Wenyewe Hamzia utuambie wafiha yatasarau al-ibta'u al-iqdamu wal-ibta'u, kwenye dunia hulingana atakayetangulia na atakayekuja nyuma, wote stage ni ile ile. Hakuna atakaye kushuka kwenye stage nyingine, stage ni hiyo hiyo. Basi kuna watu hao ndege yao ya saa 3:30 Kuna wengine ndege yao ya saa 6, kuna wengine ndege yao ya kesho, lakini kila mmoja tikiti anayo. Hakuna sokuwa na tikiti. Lakini sote tukubaliana, haswa Waislamu, manake haswa kwa Muislamu swala lake ni moja tu, a idha mitna wa kunna turaban a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Kweli tena baadaye hivi umeshapekwa kikoani, kuna mpango wa kuwa tena wewe ati utoke tena urudi tena kama wewe? Ah, jamani, hizi habari nyingine msituelezee. Sasa wao ni hapa hapa pata potea. Makafiri tatizo lao kubwa ni kweli kuna kesho, yani kinena kesho si Jumamosi, kesho yani kunao baada ya kufa. Qalu asatirul awwalin, hizi ni stori za ngano tu watu waelezewa. Sasa we muumini unaiamini kwamba kuna kesho, kuna maisha baada ya haya. Haya ni maisha kwa ajili ya maisha. Hii ni transit. Hii ni transit, lakini haswa wewe una ndege yako haswa umepangiwa, kuna mahala haswa umekusudiwa wende. Sasa kule ulipokusudiwa umepanga vipi? Ikiwa hapa wewe kuishi kwako pia kufaulu na kutofaulu lazima ujisumbue. Je, hoko? Na hapa si kila anayesumbuka hapa, si kila anayesumbuka hapa atasumbuka hoko, na si kila anayestarehe hapa atastarehe hoko. Wa ila kuna watu kesho kiyama watakuwa wakilalamika wakisema, ma marra yawmun alayya fi khairin qat. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametusawirishia akatwambia, yu'ta bi abasi ahli dunya ba'da dukhulihi fil jannati biyawmin. Siku ya kiyama yule mtu aliokuwa maisha tabu hapa, kula kwake ni angoje watu wamemaliza kufuturu, apewe mtoto, haya nenda katupe kwenye debe la taka, na yeye ndo afanye nini? Apekue pekue apate. Kuna watu maisha yao ni miskini, ni hayo. Hungoja wewe kile ukitakacho kukushinda ndo yeye aweze kufanya nini? Ndo yeye aweze kufuturu nacho. Shukuru wewe ambao kwamba umekipika, hata kama nchungu kimoja umekipika mwenyewe, lakini wallahi jua kuna wenzako angojea fulani ashibe, akishuka ndo na yeye apate kuanza kula. Kulala angojea fulani aondoshe meza au afunge mlango atandike yeye, kisha tena mwanzo angalia nje hewa, hali ya hewa vipi. Wewe waingia chumbani na weka 24 yo, kuna na kibaridi, usiweke 20, usiweke 16, utatua kwa utatugandisha. Yeye angojea na uweshe na mifuko ya lailoni, utafikiri atakufunika gunia la sukari, kumbe atakujifunika yeye miskini, mvua isimpige. Sasa huyu Mtume swalla sallam aeleza yule alokuwa yeye duniani maisha dharubu, kula kwake dharubu, kulala kwake dharubu, kunwa kwake dharubu. Baada ya kuingia peponi kwa siku moja ataitwa, ambiwe, hal marra alayka fi dunya ta'bun, uliwahi kusumbuka duniani? Anena, ma raaitu shiddatan wala nasaban wala ta'aban qat, misikumbuki kama nilisumbuka duniani, likiishi raha, mesahau yote. Neema ya siku moja tu huyu. Huyu ni siku moja tu umetoa peponi, mesahau yote. Subhanallah. Na ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib alimpa wasia mwanawe Sayyidina Al-Hasan, akamwambia, ya bunayya la khaira ba'dahu jahannamu qat, hakuna khairi yoyote ambayo baada yake ni kuingia motoni. Hiyo si khairi, usihesabu ni khairi. Wala sharra ba'dahu janna qat, hakuna dhiki, hakuna baya ikiwa baada yake ni kuingia peponi qat. Kwa hiyo we angalia hili ulilioko, baada yake ni nini? Yoyote aliyoko kwenye wadhifa wowote, posti yoyote, nafasi yoyote, kazi yoyote, ikiwa baada yake kwenda motoni, wallahi wako kwenye hali mbaya. Na yoyote aliyoko kwenye posti yoyote, kazi yoyote, Malazi yoyote, kula kokote, alaye kwenye jaa la taka, alalaye kwenye barabarani, anayeingia choni baharini, manake mpaka aingie baharini, hana mahala pa kukidhi haja. Aingie wewe ukamwona ule anayependa maji kama samaki, kumbe miskini kwenda choni haja kubwa. Manake zamani ulikuwa waweza kwenda baharini ukakidhi haja usionekane, lakini siku hizi watu wote ukimbilia baharini. Sasa ubidi paka uingie maini. Miskini hana mahala pa faragha pa kuweza kukidhi haja. Mkondo. Lakini maadamu baada yake Mungu amemwandikia, kwa sababu yeye maisha yake anayoishi yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataingia peponi. Huyu wallahi, Sayyidina Ali amwambia Sayyidina Al-Hasan, huyu hako kwenye shari, shari ambayo kwamba mwishowe ni pepo, hiyo si shari, na kheri ambayo kwamba mwishowe ni moto, hiyo si kheri. Hapa mimi sizungumzi kheri katika ibada kwamba ati kuswali yani maisha mazuri usiyaite maisha mazuri ikiwa baada yake nkuingia, na usiyaite maisha magumu ikiwa baada yake nkuingia peponi. Tumeona hapa kiasi ni nini, lakini sisi hatuna kiasi hichi. Mimi mwanangu nataka nimtafutie opportunity potelea mbali. Kazi hii najua kazi hii Mungu haimridhishi. Kazi hii lazima mwanamke akose heshima. Kazi hii lazima mwanamke akose haya. Kazi hii, lakini tutapata maisha mazuri. Peka. Kazi hii ni wajua wewe na wewe huwezi kupata imani, huwezi kupata ladha ya imani, huwezi kupata ladha ya imani. Maanake ni kazi wewe siku zote kuamiliana na wanawake muamala usofaa. Unajua hatukukatazwa sisi kuamiliana na wanawake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoambia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuambia msizungumze na wanaume, zungumzani, lakini aliwaambia fala takhdhana bilqawli. Wamepewa instruction namna ya kuzungumza, la takhdhana bilqawli. Kwa nini? Fayatma alladhi fi qalbihi maradhun. Hii ni natija la mahala. Mwanamke anapolegeza sauti akizungumza na mwanamume, mwanamke anapocheka cheka anapozungumza na mwanamume, kitu cha kwanza kinapokuja katika fikra mwanamume, huyu amejigonga. Jamanini, mimi napenda wanawake waelewe, mwanamke popote aliyopo hafai kumwamini mwanamume. Mwanamke Mungu amekuumba wewe utamaniwe, ukiona wewe hutamaniwi si mwanamke. Ukiliona lile mwanamke kwa nyi dini mmezidi sana, si dini mmezidi sana, ndio maumbile tuloumbwa. Na ukiona wewe unena basi mimi nitakuwa msalala pakaduzi nimuonaye namtaka. Ukiona wewe kila mwanamke umuonaye humtamani, jikisie wewe, jidhanie wewe mabaya, lakini wewe ulikuwa unatakiwa uwe simba mwitu uonaye wamtaka. Ndio Mungu alivyotuumba kwamba wanaume hatari akiona nani? Mwanamke. Na Mungu hakutupangia sisi na wanawake tuwe yani kama yani kuna wanaume mimi washangaa huketi na wanawake ukamwona naye kama mwanamke huyu ana walakin, lakini mwanamume yani, jamanini, hebu mwakubali sisi wanaume ni wanaume si wanaume, na wanawake ni wanawake si wanawake. Sisi na wao kuna lipi ambalo kwamba tunaweza kunena yani ni kitu sisi ni negative na wao. Je, waweza kuzikusanya hizi pamoja mpaka ukaziona zimekusanyika pamoja? Maana kwamba hizi ni waya haziaungwa popote. Kweli hunu mwekundu hunu mweusi, hauungwi pamoja, ila zikiwa hazijaungwa na mahala. Sasa ukijiona wewe uko pamoja tu na wanawake, maana kiungo hakiko. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mungu hajaumba mwanamume hoyo. Na ndio ukaona wake za Mtume tuliambiwa sisi, wa idha saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai, lengo dhalika azka lakum wa atharu liqulubikum.
Hawa ni wake zake Mtume, ni mama zetu, lakini ni wajua ni mama zetu kwamba wameolewa na Mtume, lakini si mama zetu kwa kuwa wametuzaa. Yaweza ikakujiajia wewe, Mtume naye alikuwa na chombo, kumbe Aisha kilikuwa. Kwa hiyo kwa kukuondosha katika yale maumbile ambayo ni ndio kawaida, wewe kama mwanamume ukizungumza naye, zungumza naye min warai hijab. Huyu ni mamako, hakuvundii udhu, huwezi kumuoa, lakini itikadi yako kwamba huyu si mama, mimi sijaoa kwake, si mkwe wangu huyu, ni aliolewa tu na Mtume. Asije shetani akakuanza kuingilia ukaweza kuweza kufanya nini? Mimi ningekuwa wallahi yaruhusiwa kwa wake za Mtume, mimi ningemtukolea Aisha, mwingine mimi ningemtukolea Ummu Salama, kumbe alikuwa Ummu Salama mboko. Sasa umeona? Kwa sababu mwanamume na mwanamke ni vitu ambao kwamba ni hatari, havifai kuonana. Ukiona sumaku na kijembe umeziweka pamoja hazishikani, na sumaku hili limekwisha nguvu. Sasa wewe mwanamume na wewe sisi tukuite mwanamume, wewe umefanya nini? Sasa sisi hatuangalii hili natija yake kwa Mungu. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akaja akatuelezea hapa, jamani, kuna ibadur rahman. Je, wewe uko kwenye ibadur rahman ni wapi? Yamshuna ala al-ardhi, yani wao katika ardhi miondoko yao, jambo lolote waliangalia kwa makini, walifikiria kwa makini, walitukulia umakini, hawawi na haraka kulepuka lepuka tukisha baadaye kumbe haifai. Leo masala mingi utasikia ustadh kadha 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 haifai, nilikuwa sijui. Utajipanga sasa. Ulikuwa hujui, kwa nini usiulize kabla? Kweli mshawahi kumwona mtu amekwenda akaitosa baharini pale Likoni, kisha akasema niliona na nitajua kuogelea. Ayua mimi nikiitosa hapa na mimi sijui kuogelea, ndio maana yake nafanya nini? Nafa. Kwenye mambo ya kuwa hakika yeye kwamba yuwapoteza uhai ayajua vizuri. Hakwenda akasomeshwa akaambiwa wewe ukijitosa na wewe hujui kuogelea utakufa. Ayajua kitabia. Lakini katika mambo ya dini kwa nini tusitake uhakika? Henda tukafanya kisha nilikuwa sijui. Je, nilikuwa sijui itakuwa sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mwenyezi Mungu ashatangaza kutuambia sisi fasalu. Kwa hiyo wewe kama ni ibadur rahmani, ndugu yangu, kitu cha kwanza yamshuna ala al-ardhi hauna, katika ardhi huwa na umakini katika matendo yao. Kabla hujaenda kwenye jambo au hujaacha kwenye jambo, fikiria napata nini, nakosa nini. Wallahi leo tungekuwa sisi mimi naenda pale darasani nitapata faida gani? Mimi sendi darasani nitakosa hasara gani? Wajiuliza, mimi naenda kwenye kitu fulani nitapata faida gani? Mimi naenda kwenye kitu fulani nitapata hasara gani? Mimi sendi kwenye kitu fulani nitapata faida gani kutokwenda? Mimi sendi kwenye kitu fulani nitakosa hasara gani kwa kutokwenda? Tungekuwa tumejiwekea hisabu nzuri sana. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Na utaona Mwenyezi Mungu hataki watu waende tu hivi hivi. Angalia Mwenyezi Mungu alipotuambia kul siru fil ardhi, lakini kisha akatuambiaje? Fandhuru. Fandhuru. Utakapo ukiwa wewe watembea, yani manake tia akilini, mimi natembea kwa lengo gani? Hapa kulipita nani? Natija yao ilikuwa gani? Fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum. Kulikuwa walioko kabla yetu sisi walikuwa na utajiri, utajiri wao umewafikishia wapi? Walikuwa na umasikini, umasikini wao umewaharibia nini? Tajiri alipata nini kwa utajiri wake? Maskini alikosa nini kwa umaskini wake? Kwa nini kuna watu walipendwa na Mwenyezi Mungu na walikuwa si matajiri? Kwa nini kuna watu walitukiwa na Mwenyezi Mungu walikuwa matajiri? Utapata kujua, ujipimie kama wewe ni tajiri, vipi utaweza kufuata mfumo wa kitajiri ufaulu? Ma dharra Uthman Ma faalahu ba'da al-yawm. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitangaza baada ya ghazwati Tabuk, ni ghazwati Tabuk au ni ghazwatul Khandaq, almuhimu moja katika vita. Mtume akasema Sayyidina Uthmani hakuna jambo ambalo kwamba aweza kulifanya likawa ni midhara ya akhira yake baada ya mambo aliyoyafanya leo. Mwenyezi Mungu atamtia kwenye, maana yake kama huyu sasa Mungu atamtia kwenye protection, hawezi kukosea. Sasa na mimi natakiwa nifanye nini niweze kupata? Ikiwa Sayyidina Uthmani amepata, kwani ana nasaba na Mungu? Alimuamini akafuata mfumo ambao utaka yeye, na wewe ukifuata na wewe utapata. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yeye amefanya na mimi nitafanya, yeye amejitahidi na mimi nitajitahidi. Kati tumwatie yeye Mungu. Kwa hiyo wewe Ibadur Rahman, kuwa na makini, kuwa na utulivu, angalia ni jambo gani utalifanya utaliridhia keshole, utalifurahia. Ni jambo gani ambalo kwamba utalifanya hutosikitika kesho siku ya Kiyama. Ukasema wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Ya kwanza. Pili, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan, fadhali kama mimi sikuwa na rafiki ya fulani, si rafiki tu, fadhali na mimi sikufanya kazi fulani, fadhali mimi kama sikukubali scholarship fulani, fadhali kama mimi sikukubali ile nafasi tenda fulani. Leo kuna watu hulalamika, pengine mtu ile tenda alikuwa niipate mimi, mmenifanyia uhasidi, nini nini, mempa jamaa yake. Hiyo kuna kheri gani wewe? Mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma khirli wakhtarli, Mungu nichagulie wewe na unichagulie kile na uniridhishe mimi kwa kile utakachokunichagulia. Hii ndio dua Mtume alitufundisha, khirli wakhtarli, nichagulishe alafu unijalie niridhie kwa lile chaguo lako wewe ambalo kwamba wewe umenichagulia. Leo mimi mwanzo nitaangalia mshahara ngapi, kazini waingia lini, ofu siku ngapi. Angalia Mungu mwanzo katika lile unalolichagua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atupambe na sifa za waja wema, atupe fi dunia hasana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo.